Hello guys, welcome to Doriska Show. If you are new here, consider subscribing to this channel. Kabla nianze, nataka kushukuru all my subscribers. Nataka kusema a big thank to all my supporters, my viewers, my subscribers. Nataka kuwashukuru wote juu kama sio nyinyi manze singekuwa nimefika hapa pali nimefika saa hii. So nimekuwa nikifuata hii kesi ya kina Jose na Njambi na Bonge. Last time wenye tuliifanya, nani Jose alikasirika akatoka. Bonge bado alisema hajatulia. So unajua nilianzisha hii kitu lazima nimalizie, siwezi acha hivyo. Familia yenye imekuwa, watu wenye wamekuwa for 10 years, siwezi kuja niwaharibie relationship alafu bado niwaache hivyo. So mpaka ni make sure hii relationship tumeirudisha pale ilikuwa, tuone kaa kila kitu itaenda poa. Hope leo hakuna vita, hope leo kila kitu itakuwa sawa. So hapa Jose, uko poa?
Niko poa.
Leo uko poa?
Leo niko fine.
Winnie, ni aje?
Poa.
Unajisikia aje?
Mi niko poa kabisa.
Uko poa?
Eh, niko sawa.
Na Bonge?
Mi siko poa.
Hauko poa kwa nini?
Hapana. Mi siko poa.
Hebu acha nikaribia hapa kidogo. Hebu kwa nini hauko poa? Hujatulia kutoka hiyo siku?
Eh, sijatulia na sitatulia mpaka nijue jibu.
Si hamjaongea na Jose tena kutoka hiyo siku yani?
Sijaiongea naye.
Si ulisema utamtafuta?
Si ndio? Lakini sasa si leo tumepatana. Ni mpaka tutajua.
Jose, hujaonana na Bonge?
Bado sijaimuona. Sasa leo ndo tumepatana tujue ukweli.
Bonge, unajua nilikuwa nataka hii story tuongee iishe. Haina haja ya vita, tushinde hapa tukivurutana. Unaona? Haina haja tukue tushinde hapa tukivurutana juu ya story yenye haina maana. So, nataka tusolve hii kitu iishe tu mara moja, muendelee na life yenu wenye mlikuwa mnaendelea nayo. Mi sikuwa nimekuja hapa kukuharibia relationship yako. Unaona? Relationship yako we na Jose na we na Njambi. Unaona?
Si ndio? Akikubali venye nataka, hii kitu itaisha, lakini haitaisha kwa urahisi.
Nani huyo anakubali? Njambi ama?
Bora Jose wote wale ambao walikuwa wanatumiania meso za love, yule ambaye alikuwa anatumiwa na yule ambaye alikuwa anatuma, wote mpaka waniambie. Wakikubali, mambo nafikiri itaenda vizuri. Bila kukubali, reggae haitasimama.
Kwani wewe ulikuwa na maneno gani yenye ulikuwa unataka wakubali?
Maneno yenye nilikuwa nataka ni wakubali, kitu ya kwanza, si niliona message za kuwa alikuwa anatumia bibi yangu kaa niko Shago. Na wakati ambao siko Shago, hiyo kitu hakuna. Kwa hivyo Jose anajifanya yeye ni rafiki kwangu. Anajifanya yeye ni rafiki kwangu sana. Lakini wakati nikitoka, bado ananikulia bibi yangu. So watu wanajua, hata watu wanajua, washajua mimi ni mjinga na kuliwa bibi. Sasa haina maana. Sasa leo nitajua mpaka aseme ukweli.
Jose, uko na kitu ya kusema?
Mi sina kitu ya kusema, nataka leo tujue ni ukweli namkulia bibi ama story tu.
Wewe unamkulia, uko sure unamkulia ama kivyako unajisikia aje?
Kivyangu tu ni vile tu najielewa. Kulingana tu na mwanaume kuna vile yeye akilalisha ni sawa, mi changamka.
So unataka kumaanisha ulichangamkia ama? Ulichangamkia na unacheka mali ya wenyewe, unachangamkia bibi ya wenyewe?
As in, saa akikuwa yuko, si unajua tu mwanaume ni yule tu.
Jose, serious.
Saa akilalisha, I take over.
Njambi, ni ukweli? Story nasikia hapa.
Mm-mm.
Mbona yeye amesha confess akasema ameconfess? Akasema umeshalala naye. Na bado umeolewa na nani? Bonge.
Ni message tu tulikuwa tunatumania.
Unasikia hapa kuna maneno mingi sana.
Umesikia maneno Bonge?
Kuna mwenye anakubali, kuna mwenye hataki kukubali. Sasa leo reggae haitasimama. Mimi bado nitazidi kuwa mkali kwa sababu mafano wataniona mimi niko mjinga. Si unaona? Na mimi sitaki kuwa mjinga kwa wife wangu na sitaki kuwa mjinga kwa watu wengine. So mimi sijailalisha. Kwa hivyo Njambi ambaye ni bibi yangu ataniambia message alitumiwa za ukweli, alichapwa ama hata haikuchapwa. Jose ataniambia Jose mwenyewe anasema, si unasikia ametumia kama msemo.
Amesha.
Wa kusema mtu akilalisha anachapiwa. Na mimi ndio sitakubali mpaka saa hii. Kama ni ngori itakuwa ngori, kama ni vita itakuwa ni vita. Mimi niko tayari kivyovyote vile.
Haina haja ya vita, haina haja ya vita.
Hapana, mimi niko kivyovyote vile. Kama ni vita itakuwa ni vita. Huwezi hebu angalia mtu mzuri kama huyu. Alafu niachie mtu na mimi bado niko hai. Hiyo haitaenda. Hiyo nimekataa, nimekataa.
Hebu nikuulize Jose. Kwani wewe una demu unanyemelea demu ya beshte yako, bibi ya beshte yako?
Demu yenye nilikuwa na yeye hadi Bonge anamjua, ni kutoka tukiwa shule na hadi yeye mwenyewe ashainikulia hadi demu. Sasa sijui kwa nini ananiaibisha na mimi sijamuaibisha kunileta huku, nikamfanyia nini, sijamfanyia kitu.
Ni ukweli Jose?
Mimi ni demu mgani nimkulia?
Ah, sema uli
Hapana, ni demu gani? Mimi sijawahi mkulia demu. Alafu sasa hapana, wewe, hebu nyamaza.
Inaweza kuwa ulimkulia.
Hata kama yuko, hata kama alikuliwa.
Yuko Monica, Monica ako.
Ngoja. Wewe, tusiletane.
Monica ako.
Sikiza, tusiletane.
Sasa labda huyo Monica ndiye alikuwa ndemu yake.
Jambi tusiletane juu.
Kwa nini unarukaruka?
Tulia. Si ndio najua hakuna kwa sababu mimi ndio najua.
Na zile message niliona kwa simu, message ya Monica.
Ah, message gani? Hiyo simu iko wapi?
Labda hata huyo Monica alikuwa ndemu yake.
Wewe tusiletane. Ngoja nikueleze. Kuna tofauti ya demu na tofauti ya bibi ya mtu. Bibi ya mtu na demu hizo ni vitu mbili tofauti.
Na ungekuwa alikuwa anataka kumuoa.
Hakuna nini?
Na ungekuwa alikuwa anataka kumuoa.
Hata kama ni demu hiyo ilipita, lakini huyu ni mtu ambaye nimekaa na yeye 10 good years nikiwa na yeye. Alafu huyu ni rafiki yangu, alafu aje hakuna, hiyo haitaenda. Hebu uliza Jose.
alafu
Hadi Monica nilikuwa nimekaa na yeye sana.
Sasa unasikia? Si hata mimi niliona message
Nilikuwa nimeishi na yeye miaka mingi. Si ulipata message kwa simu yake?
kwa simu yake lakini sikufuatilia. Sikufuatilia.
Sasa
so kumbe
Tuliongelele.
ngoja, ngoja, ngoja. Sasa si angetaka angefuatilia. Mbona mimi nimefuatilia yangu kwa sababu ninajua ni ukweli. Nimefuatilia. Ngoja wewe Jose, wewe.
Singefuatilia juu singetaka
Jose tulia.
hebu
kukuaibisha.
Jose tulia, tutaletana.
tulia Bonge.
Jose tutaletana.
Tulia.
Hebu Bonge tulia, tulia kidogo Bonge, nani ajiongee kidogo.
Tulia. Tulia.
Singetaka kukuaibisha juu wewe tulikuwa marafiki, juu hadi wewe mwenyewe singetarajia kama utaniaibisha ikuwa maneno mingi. Sasa unaona mimi singetaka kukuaibisha.
Alafu kama ungetaka ngoja, wewe ungetaka kuniibisha ni sawa. Lakini sasa unajua kulikuwa na si ungeniambia wakati huo?
Na mimi nilikuuliza uliniambia aje kuhusu hiyo message ya Monica?
Wacha nikwambie, wacha.
Uliniambia aje? Swali yangu.
Mimi nilikwambia hapa,
Tuliongea uliniambia aje?
Hebu niwaulizeni.
nilikwambia aje? Uliza.
Apart from hii friendship yenu we na Jose. Kwani hadi mlikuwa mnakuli, yani hadi imefika pahali mnakulia na bibi na dem ama ni aje juu we huyu nasikia amepita na dem na bibi yako, we na yeye ulipita na huo Monica na bado ni kama mlikuwa mnachat na huo.
Sikiza nikueleze, sikiza nikueleze. Unaona demu mwenye anasema Monica, tulikuwa closed friend. Na si alikuwa ni demu yake na mimi nilikuwa najua ni demu yake. Sasa Jose alinishuku bure na huyo sasa akaingilia. Hey. Mimi
Mimi niliona message kwa simu yako.
Hakuna.
Mimi nitavuruga.
Monica, nikakuuliza Monica ni nani? Mimi Monica wewe ulinieleza aje?
Si nilikwambia ni demu ya Jose. Si nilikwambia hivyo? Ama si nilikwambia ni demu ya Jose?
Kuhusu message ni sawa uliniambia na nikaelewa na nilikuwa nawaona na walikuwa wananitembelea.
Alafu wewe hiyo simu ingekuwa hapa si ningekuonyesha venye nilikuwa na chat na yeye.
Uliniambia aje?
Mimi Monica naweza nikamkula, najua ni wa Jose.
Mlikuwa mnalaviana nini baby nini kama huku unampenda?
Hakuna mambo ya baby uliongea. Kwa hivyo wewe ulikuwa na revenge.
Kwani mimi nilikuwa najua kama pia unapita na demu yake na huyo Monica.
Ulikuwa na revenge. Ah, no. Kwa hivyo ulikuwa na revenge. Kama una revenge niambie, mimi nikuachie Jose. Na nisonge nitafute mwingine.
Unakumbuka uliniambia kutafuta mwingine hiyo sio shinda. Hata mimi, hata ni wengi sana wananifinyanga macho nikipita.
Wewe.
Si uliniambianga hata hii mboli si yako, hata ni ya Jose.
Kwa hivyo nikuachie Jose. Kwa hivyo nikuachie Jose.
Hata huyo mtoto mkubwa labda ni ya Jose.
Inawezekana, mimi najua aje hii kitu mimi sitakubali. Jose, si unasikia Jose venye anasema? Anasema mwanaume akilalisha anakuliwa bibi. Kwa hivyo mimi sitakuwa mjinga, mimi sitazidi kuwa mjinga nikuliwe bibi. Mimi ni mtu na akili yangu na sitakuwa kuwa mjinga. Hii ngori nitamaliza na hii ngori nitamaliza na kutakuwa na vita kali.
Usikie
Hata labda huyo
We
nikwambie.
Monica
ngoja, hii vita itakuwa mikali,
Sikia kwanza nikwambie.
mnapatananga na yeye huko.
watu watashuhudia.
Hebu nyamaza Bonge.
Sijasema, mimi nimesema mtu akilalisha anakuliwa bibi. Sijasema nilijaribu kukula. Sasa unasikia? Ilikuwa tu msemo.
Wewe, hakuna mtu ambaye anaongea kitu ambaye hajaimaanisha. Sikiza hiyo.
Kwani ni
Ukiongea mpaka umaanishe, wewe na wewe unatetea nini?
mpaka nitetee juu hiyo ni aibu.
Nataka nikukalie juu, unatetea maana unajua ni aibu gani?
Hiyo ni aibu, mimi nastakangi aibu. Unafikiria ni wanaume si wewe peke yako.
Ngoja. Yaani unatetea oh, mimi hivi leo nishapata jibu.
Hata sijui hata nilikubali aje kuzaa hadi niko na mimba ingine na unasema hata mimba sio yako.
Leo nimepata jibu leo. Leo nimepata jibu leo. Leo mpaka nimesema leo reggae haisimami. Haitawahi simama mpaka Jose aniambie ukweli. Jose alikuwa rafiki yangu lakini sasa hii hakuna kitu kaa hiyo.
Kwa message sitakataa. Message mliona kwa simu yangu tukichati na Jose. Lakini yeye ile siku alikuja hata yeye mliona simu yake.
Kwa hiyo mnachatianga wakati niko shago.
Hakuna message mbaya zilikuwa hapo.
Ae, ngoja ngoja ngoja.
Hatukuangalia simu ya Jose.
Kwa hiyo mnachatianga wakati
Lakini kwa simu yangu message zenye mliona haikuwa mbaya. Na Jose tukamuita kwangu. Jose akajitetea vile tu niliwaelezea. Sasa mimi hapo hiyo maneno ya kukuliwa nini hiyo mimi si yuko hapo.
Wewe hebu nyamaza. Wewe unasema Jose, hiyo message yenye niliona kwa simu. Eh? Una bonge yako. Alikuwa anauliza yako ili ufanye nini?
Oh, wacha tufanye hivi, kama ni hivi unataka, hata kama hiyo simu ilipotea huyo Monica nataka kumjua.
Bonge yako ili ufanye nini? Eh, mlete. Hata saa hizi ukitaka sio mlete.
Si ni wewe unamjua? Si ni wewe unamjua?
Namjua wapi si
Si ni wewe unamjua?
ina maana kuwa wewe na Jose mnajua maana ya Monica.
Saa hiyo mjui, saa hiyo mjui juu tuko karibu na kamera, si ndio?
Ndio maana mnaongea ushiti hivyo. Nitawakanyanga mjue mimi ni bonge. Ngoja ngoja mtajua mimi ni bonge. Mtajua maujinga sitaki. Na hii ni mambo ya aibu ya kuwa hata nikitembea kule barabarani ambaye ile mwanaume lijinga lile linakuliwa bibi na rafiki yako.
Sasa ni mjinga ulioa? Ulioa mjinga? Ulioa mjinga?
Naambiwa mimi, sinaambiwa mimi ndio mjinga, naambia wewe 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 usinilete juu.
Jua ni mjinga? Juu nisikufanya mjinga, ulioa mjinga?
Usinilete juu, usinilete juu, usinilete juu.
Ni mata simwagi, hata nimejua mimi ni mjinga.
Jose, hebu niambie hii kitu vizuri kabla sijainuka hapa. Maana hapa hata kama hapa ni kwako, nitainuka mbio na wewe tena.
Ati uinuke hapa ni kwangu na huwezi niletea
Si ndio?
Usilete vita kwa wenyewe.
kasiri. Huwezi niletea vita hapa.
Mimi hakuna mahali ambayo siwezi pigia umbwa.
Hakuna, huwezi nipigia hapa.
Naweza pigia umbwa mahali popote pale.
Hapa ni kwangu na huwezi kuniletea kelele hapa, nakutoa nje.
Hata kama ni kwako, naweza nikakurambisha mchanga tu hapa mimi. Yeah? Hebu niambie ukweli. Nakuuliza hivi, huyu bibi yangu una uhusiano gani na yeye? Hiyo tu.
Hatuna uhusiano na bibi yako. Bibi yako hatuna uhusiano na yeye.
Hakuna.
Juu ulienda ukasema ni mimi nimekukulia bibi kwa hizo wiki ulienda. Mimi maneno kama hiyo sijui, nimetumia tu msemo, ukae ukijichunga na ujichunge.
Hakuna kitu wewe, yaani kuna kitu unaweza sema na usimaanishe, kwa ina maana kuwa ulifanya hivyo. Kwa hivyo mimi kule mtaani nikitembea naambiwa, hey, angalia yule mwanaume anatembea, yule ndiye, hey, hata watu wananichungulia yule ndiye anakuliwa wewe.
Nikisema
Kwa hivyo mimi ninakuwa mjinga. Leo nakwambia, hebu swali langu tu simple, nataka nijibiwe, nijue bibi yangu uko na relationship na yeye ama hakuna, tuendelee.
bibi yako sina relationship na yeye, na kama ni maneno ingine sasa utaniambia juu mimi sijui kitu kama hiyo.
Hapana. Hiyo ni mara ya pili ya tatu nitakuinukia. Ya tatu nitakuinukia na nataka uniambie vizuri.
Na usikuje kuleta kelele hapa kwangu, utatoka
Na mimi nitaleta kile.
Hebu nini?
nje wewe.
Hebu acha
Ngoja kidogo wewe.
na si wa nini? Si acha ni.
Ngoja kidogo wewe.
Hakuna mtupigania hapa.
Ngoja. Ngoja sasa unaweza niambia vizuri.
Utatoka nje bonge saa hii.
Siwezi toka. Mimi siwezi toka. Mimi siwezi toka, siwezi toka.
Nakutoa nje.
Sasa mnapigania nini?
Kitu ile ambayo nataka uniambie, hakuna.
Mnanipigania? Wewe kaa chini, unanipigania ama ni nini?
Msipigane haki wewe.
Mimi siwezi kupigania wewe.
Mnapigania nini?
Mimi nataka kutetea haki yangu na wewe. Na kama na wewe unataka kugroove na Jose, unaweza ukasonga na yeye.
Si kusonga, hata kusonga naweza songa, lakini kama amejitetea na nimejitetea unataka tufanye?
Hiyo ni nini unaniambia? Hiyo ni nini unaniambia unaweza songa? Hiyo ni nini unaniambia unaweza songa?
Si ndio unaniambia naweza songa?
Unaweza tembea na yeye. Na nini? Wewe Jose, nataka uniambie kitu vizuri. Hapa ni kwako, ni sawa. Umeniambia nisilete vita, lakini mimi nitasilete vita hivyo hivyo.
Usilete vita.
Mpaka uniambie huyu una uhusiano gani na yeye.
Mimi na bibi yako hatuna uhusiano hata kidogo.
Ama leo nikuachie. Mimi siwezi kukuachia maana mimi si mjinga, siwezi kukuachia huyu.
Nimekuambia tu kilalisha.
Mimi ndio najua dhamana ya huyu mtu.
Vile tu ulifanya demu yangu ukamchukua ukamkula.
Mambo ya demu hiyo ni past ilipita hiyo baba.
Sasa wewe ukae ukichunga bibi yako.
Hiyo ilipita hiyo.
Ilipita kwako, haikupita kwako.
Hiyo ilipita hiyo. Mambo ya demu hiyo ilipita hiyo. Kwa hivyo jua ukaa ukijua hii ni mali yangu bana.
Ilipita kwako lakini haikupita kwangu.
Hii chunga na hii. Hii itakumaliza wewe.
Na utasababisha mimi na wewe tusielewane.
Na nikuulize swali, anikuulize na zile message za Monica, kwa nini ulikanyangia na unaniandama unanisukuma sukuma Si ni unamjua?
Si ndio? Niulize nini wewe? Usiwe Monica, wewe Monica, si wewe. Si wewe Monica si umulete. Wewe Monica si umulete. Mimi namjua wapi? Wewe na wewe si unamhitaji tena?
Nikiamua utaleta huyo Monica.
Eh, namtaka hapa.
Utamleta huyo Monica.
Ndio nijue hii ngori inaenda aje.
Uoe huyo, hata huyo Monica. Hata labda hata sahii mnakaanga na yeye.
Sina hata naweza nikaoa wote, lakini wewe sitaki mambo ya wewe, uhusiano wako na Jose sitaki.
Hata labda mnakaanga na huyo Monica.
Kama ukijua mahusiano yako na Jose sitaki. Sita?
Nani alifanya nimjue?
Nani?
Wewe, nani alifanya nimjue?
Ni mimi nilifanya kumjua, lakini sasa kuanzia maana unaniweka mimi fala.
Mi ndio fala.
Hakuna.
Mi ndio fala.
Wewe ndio mnanifanya mimi mjinga. Mahusiano yako na Jose sitaki. Jose, mahusiano yako na bibi yangu sitaki. Na kuanzia leo sitaki. Na hii kitu sitaki iende hivyo. Na sitaki, na nimesema sitaki. Umesikia?
Hii kitu itaendelea juu usipochunga bibi yako hii kitu itaisha, itaendelea tu kuwa hivyo.
Na sisi tutamalizana mimi na yeye. Mimi na wewe tutamalizana.
Tutamalizana. Wacha tuite Monica akuje na tuangalie.
Wewe hakuna kitu cha hivyo.
Monica alikuwa ndemu yako. Ni ukweli ama ni uongo?
Monica alikuwa demu yangu, ni ukweli.
Mna chatting naye ama mnakuanga naye?
Alikuwa demu yangu na tuna chatting naye. Sasa huyu
Hata saa hii mnaongeanga vizuri. Huyo Monica umuite, lakini usimwambie umemuitia nini. Unaona? Usimwambie umemuitia nini. Ndiye akuje aongee ukweli. Na mimi hiyo ukweli, hata mimi hiyo siku nataka kujua ukweli.
Si utajua kwani ni nini?
Nataka kujua ukweli.
Kwani unafikiri mimi nababaishwanga na vitu kama hizo?
Nataka kujua ukweli. Sawa, Monica atakuja tu.
Si atakuja. Hiyo nataka mniambie vizuri. Mimi kabla hiyo, message ni nini wewe?
Niliona message nikakuuliza kwa upole, ukaniambia oh sijui ni salamu nini nini, mpaka usalimie ni ndemu ya my friend.
Na si ndio hiyo? Na si ndio hiyo? Kwani ilikuwa ni nini?
Message ziko kwa simu.
Lakini zile zako zinadhihirisha wazi wewe na Jose mko na relationship.
Atakuja tu, atakuja tu. Atakuja tu.
Si atakuja, kwani ni nini? Si atakuja.
Hiyo siku ndio utajua umekanyanga makaa.
Si nitajua kwani wewe ni makaa? Na si utanichoma kaa uko makaa, sio siku si utanichoma.
Utajua maji na stima vile inakuanga.
Si nitajua.
Bora tu Monica asiongee ukweli.
Kwani wewe ni kisimu?
Lakini akiongea ukweli, utajua umekanyanga maji na stima.
Oi, wewe hata hujui unaongea nini?
Mpaka umetoa hizi kwa makamera, mpaka watu wanajua nini.
Unajitetea tu. Unajitetea nini? Unajitetea vitu ambao wewe ho.
Hebu nyamazeni sasa. We, hii story hadi nasikia sasa pali nafika ni kama naona ni kama iishi. So mmesema hii story haiishi mpaka Monica akuje.
Mpaka Monica
Mpaka Monica
Aletwe.
akuje juu huyu, hata mimi nimesikia sasa huyo Monica alikuanga ndemu wa huyu.
akuje.
Mimi message za Monica niliziona kwa simu yake. Nikamuuliza tu vizuri, akaniambia ni kusalimiana nini nini. Lakini nikiona tu message, akasema tu one day, one time nitajua. Simu yake akakaa kaa wiki, simu yake ikapotea. Unaona? Sasa kuanzia leo hiyo ndio story ishe, Monica ndiye atafanya ishe ama iendelee.
We. So mmesema hakuna venye hapa tunaweza solve hii kitu iishe.
Kuna.
Mimi hata hata usielewi hiyo.
Labda Monica hakuwa hapa. Labda huyo Monica hakuwa hapa.
Mimi hata kama Monica yuko kabla hii maneno ijakuba, kabla huyu jamaa huyu, hiyo kitu aliniudhi sana. Na paka ombe msamaha kwangu. Ndio hii maneno kama itaenda vizuri iende. Lakini vile kama yeye anajifanisha ni mwanaume, tunamalizana na yeye.
Mimi siwezi kuomba msamaha juu wewe mwenyewe hukuniomba.
Wewe usiombe, lakini ngoja sasa wewe usiombe.
Juu wewe ulifanya madharau.
Wewe usiombe, lakini ile itakupata, wewe ndio utajua. Si ndio?
Tungojee Monica akuje.
We. Guys, wacha tutatafuta huo Monica tuone kama hii maneno tutaimaliza. We meet next time.